Jina langu naitwa ndugu Musa Kasim Chowo. Mimi ni meneja masoko wa shirika la umeme nchini TANESCO. Nafanya kazi makao makuu ya shirika mjini Dodoma.
Pakisemwa tarifu, tarifu ni nini? Nini hasa tarifu? Tafadhali tunaomba tuelezee.
Tarifu ni lugha ya kigeni, lakini lugha ya Kiswahili ni makundi ya watumiaji umeme. Makundi ya watumiaji umeme, na makundi haya hupangwa na mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati, kwa hapa Tanzania ni ewura. Kwa ewura hupanga makundi ya watumiaji umeme ambayo inaitwa tariff categories.
Sasa tunaomba kwa utaratibu mzuri kabisa, au wateja wenu wangependa kujua ufafanuzi sasa kuhusu haya makundi.
Sasa kwa shirika la umeme tunayo makundi kadhaa ya watumiaji umeme. Kundi la kwanza la watumiaji umeme wengi wanapenda kuita tarifu ya 4 au wengine wanapenda kuita D1. Hili ni kundi la watumiaji umeme. Sasa kwenye kundi hili la watumiaji umeme, na pia naomba ieleweke kwamba kila kundi la watumiaji umeme huwa na bei tofauti za ununuzi wa umeme. Kila kundi la watumiaji umeme huwa na bei tofauti za ununuzi wa umeme au ununuzi wa units za umeme. Sasa units ni kipimo. Unit ni kipimo cha matumizi ya umeme. Kwa hiyo kila kundi huwa na bei yake. Sasa tukianza kundi la kwanza. Kundi la kwanza ni kama nilivyosema inaitwa kundi la tarifu ya 4, wengi wanapenda kuita hivyo, au inaitwa D1, domestic usage. Kundi hili lenga wateja wa vijijini. Wateja wa vijijini ambao matumizi yao kwa mwezi au historia yao ya manunuzi ya umeme kwa mwezi hayapaswi kuzidi uniti 75. Lakini pia kundi hili linawahusu pia wateja wanaoishi mijini ambao pia matumizi yao au historia yao ya ununuzi wa umeme kwa mwezi haizidi uniti 75. Na kwenye kundi hili wateja hawa wamepewa bei maalum ya kununua umeme. Na bei hii wanauziwa umeme uniti moja kwa shilingi 100 kabla ya tozo tatu za serikali. Na tozo hizi ni asilimia 18 ya kodi ya ongezeko la thamani, lakini kuna asilimia 3 ya REA. Hii ni gharama za kuwezesha wakala wa nishati vijijini kupata uwezo wa kusambaza umeme vijijini, lakini pia kuna gharama ya asilimia 1 ya ewura ili kuwezesha mamlaka ya usimamizi wa huduma za maji na nishati kuweza kufanya shughuli zake. Kwa hiyo asilimia hizo ukizijumlisha zinakuwa sawa na asilimia 22. Kwa hiyo mteja anayeuziwa umeme kwa shilingi 100 ataongeza na asilimia 22 ya shilingi 100, na hivyo itakuwa shilingi 122. Hiyo itakuwa ni bei ya uniti moja ya umeme kwa mteja aliyo kwenye kundi hili la tarifu ya 4 au wengine hupenda kuita D1. Lakini pia kuna masharti kwenye kundi hili. Kwa mteja aliyo kwenye kundi hili lakini akanunua umeme zaidi ya uniti 75 kwa mwezi, zile uniti zinazozidi 75 atatozwa bei ya ziada zaidi ya ile shilingi 100 ya mwanzo. Kwa hapa atauziwa uniti moja kwa shilingi 350. Hili ni sharti ambalo lipo la kimsingi kabisa kwenye kundi hili la tarifu ya 4 au D1.
Vizuri Mr. Chowo, T1. T1 ni nini?
Kundi la pili la watumiaji umeme ni kundi la tarifu ya kwanza T1. Hapa wateja ni wale wanaotumia umeme kati ya uniti 0 au uniti 1 hadi uniti 7500 kwa mwezi. Hapa ni eneo kubwa la wateja wetu wenye viwanda vidogo vidogo, mashine za kusaga, matumizi ya nyumbani, wenye migahawa, wengi wapo kwenye kundi hili la tarifu ya kwanza, ambayo tarifu hii shirika limetoa bei ya shilingi 292 kwa uniti moja ya umeme kabla ya kuweka tozo tatu za serikali ambazo nimezitaja pale mwanzo ni VAT, ewura na REA, ambazo kwa jumla yake inakuwa ni asilimia 22. Kwa hiyo ukichukua 292 ukaongeza asilimia hizi 22, mteja huyu atauziwa umeme kwa shilingi 356 na senti 24 kwa uniti moja ya umeme. Hiyo ndio taarifu ya kwanza. Lakini mteja huyu kwenye taarifu ya kwanza anayo pia fursa, kama anaona matumizi yake hayazidi uniti 75 kwa miezi mitatu mfululizo, ana haki ya kuandika barua TANESCO kuomba arejeshwe kwenye kundi la taarifu ya kwanza, taarifu ile ya D1.
Kwa hiyo mteja ataandika barua TANESCO na sisi tutakuwa na jukumu la kuipokea barua yake, lakini pia tutaenda kufanya ukaguzi kwenye nyumba yake ili tujiridhishe kama anakidhi vigezo vya kuondolewa kutoka kwenye taarifu ya kwanza na kupelekwa kwenye taarifu ya 4 au D1. Iwapo tutaona amekidhi vigezo vyote, shirika litamhamisha kutoka kwenye kundi la taarifu ya kwanza na kumpeleka kwenye kundi la taarifu ya 4, na hapo atakuwa na uwezo wa kununua umeme kwa uniti moja shilingi 100 kabla ya tozo ya serikali. Lakini pia kinyume chake ni sawa. Kama mteja yupo mjini au yupo kijijini, lakini matumizi yake yamezidi uniti 75 kwa mwezi na amefanya hivyo kwa miezi mitatu mfululizo, hapa hatusubiri mteja aandike barua kuomba. Shirika litafanya tathmini ya matumizi ya mteja husika na shirika lenyewe litamuondoa mteja kutoka kwenye kundi la D1 kwenda kwenye kundi la T1, na hivyo atapoteza sifa ya kununua umeme kwa shilingi 100 kabla ya tozo tatu za serikali, na ataenda kwenye kundi la kununua umeme shilingi 292 kabla ya tozo ya serikali. Huo ndio utaratibu wa namna gani wateja wetu tunawaweka kwenye makundi ya watumiaji umeme au tariff category.
Hapo hii inanifurahisha kidogo kwamba kuna kundi moja TANESCO hawasubiri mpaka wewe uandike barua, wenyewe wanakubadilisha kundi. Lakini hilo jingine ni mpaka wewe uandike barua. Ukiangalia vizuri hapo. Sasa hebu tunaomba mfano. Kwa mfano, mteja aliyoko kwenye kundi la D1, kama tutaamua kuchukua mfano wa shilingi 1000, huyu aliyoko kwenye kundi la D1, yeye akinunua umeme kwa maelezo hayo atapata uniti ngapi? Na huyu mwingine naye atapata uniti ngapi tafadhali?
Asante. Kwa kuwa lengo letu ni kutoa elimu, basi wale ambao wanatutazama na kutusikiliza wanaweza kuchukua kalkuleta zao ili waweze kuona hesabu inavyofanyika. Wale wenye simu janja wanaweza kutumia simu au simu za kawaida. Kwa mteja aliyo kwenye kundi la D1, na iwapo atakuwa na shilingi 1000 na lengo lake ni kununua umeme kwa shilingi 1000, tutachofanya utachukua shilingi 1000 utagawanya kwa shilingi 122. 1000 utagawanya kwa shilingi 122. Hapo mteja huyu atapata uniti 8.19. Atapata uniti 8.19. Huyu ni mteja aliyo kwenye kundi la D1. Na kama nilivyotoa maelezo, D1 unaweza kuwa upo mjini au kijijini. Lakini shilingi 1000 hiyo hiyo kwa mteja wa kundi la T1, taarifa ya kwanza, kwa shilingi hiyo 1000, basi utachukua shilingi 1000 utagawa kwa shilingi 356 na senti 24. Kwa hiyo mteja huyu atapata uniti 2.807. Mteja wa T1 anayenunua umeme wa shilingi 1000 ukizingatia tozo zote atapata uniti 2.807. Hiyo ni hesabu rahisi sana uweze kujua wewe matumizi yako ya umeme yapo kwenye kundi gani na unatumia kiasi gani kununua umeme.
Tumekuwa tunapata shida, unit zimeenda nyingi, unit zimeenda kidogo, mara wapangaji wanagombana, sio? Sasa unit ya umeme ni nini? Unit ya umeme ni kipimo cha umeme ambacho tuseme labda taa yako umenunua ile ya wati 25 imewaka kwa muda gani? Sawa? Ile hesabu ikishazidishwa ndio unapata, ukigawanya kwa 1000 ndio unapata unit ya umeme. Hapa nimechukulia mfano wa friji ambayo ina wati 127. Sawa? Nikazidisha kwa masaa 24. Nikagawa kwa 1000 nipata unit 3. Friji nyingi sana utakuta mtu analalamika, wanazima kila kitu lakini bado umeme unaenda mwingi. Kumbe friji tu inatosha kula unit 3 kwa siku. Sawa? Mwenye swali, tunashare uzoefu. Nimeweka presentation ya kifamilia kabisa. Sawa? Labda mtu ana experience tofauti anaweza akaongea, si ndio?
Mtazamaji, bila shaka umefurahia na umepata elimu kuhusu tarifu ni nini, meneja masoko katuelewesha, lakini unit ya umeme ni nini, Engineer Warda katuelewesha. Huu ni mwanzo, lakini endelea kutufuatilia Geared Consult TV, Instagram, Facebook na hapa YouTube. Usisahau kusubscribe, kushare na ku-comment. Mimi ni Mashmark Muhammad wa Geared Consult TV. Nyuma kamera ni Yasin Ali.